Naam, kesho ni ufunguzi wa mashindano ya CANAF, mashindano ya Afrika kwa watu wenye ulemavu amputee, ambayo yanatarajiwa kufanyika hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kushirikisha jumla mataifa 16 kutoka bara hili la Afrika, ambapo zinatafutwa timu 4 zitakazokwenda katika mashindano ya kombe la dunia nchini Uturuki kutokea katika bara hili la Afrika. Nimezungumza na Moses Mabula, yeye ni katibu mkuu wa Amputee kutokea Tanzania, akizungumzia matayarisho ya mwisho akiwa wao ni wenyeji wa mashindano haya.
Maandalizi yanaenda vizuri. Binafsi kama na pamoja na kamati ya maandalizi ya mashindano haya tuko vizuri kwa asilimia 97 mpaka sasa, kwa maana na timu tayari zimeshaanza kuwasili nchini. Mpaka sasa tunavyozungumza tuna timu zaidi ya 12 ziko hapa, na zimebaki timu chache tu kama moja au mbili tu ziweze kumalizia kuwasili hapa. Kwa maandalizi kimsingi niseme yako vizuri, viwanja kama unavyoweza kuona viko tayari na tayari timu zinaanza kufanya mazoezi yao. Kwa hiyo tuko vizuri so far.
Lakini pia timu yetu ya taifa ya Zanzibar Karafuu Empire imeshafika na ipo katika maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa kesho wa kundi B kucheza dhidi ya mabingwa watetezi timu ya Angola, mchezo ambao utachezwa hapa hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 5 kamili za asubuhi hapo kesho Jumamosi. Nimezungumza na kocha mkuu wa timu hii ya Zanzibar maarufu Karafuu Empire, Nasoro Juma Chopolo, amesema maandalizi mazuri huku akiwaahidi Wazanzibari makubwa katika mashindano haya.
Maandalizi mpaka sasa yako vizuri na tunasubiri wakati tuje tupambane na vijana.
Hali ya hewa, joto, wachezaji wako vipi, halitoathiri?
Hali ya hewa joto ndo itawasili kidogo, ndio maana tukaanza kufanya mazoezi saa hizi saa 5 kuendelea mbele. Tunaomba dua zao tu kwa sababu vijana wetu ndio wamewaona kufanya mazoezi kwa muda si mkubwa sana, na hivyo tumekuja kupambana.
Katika mashindano haya ya CANAF ya Amputee kutokea bara hili la Afrika, Zanzibar imepangwa kundi B pamoja na mabingwa watetezi Angola, Kenya na Rwanda.